Mwanamichezo, karibu nikukumbushe na nikuendelee kushukuru kwa kuendelea kuungana nami, na kama ndio mara yako ya kwanza unatazama channel hii, nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Na leo kwingine katika viwanja vya michezo, ambapo tukianzia kule Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua uwanja wa Amani Complex mkoa wa Mji Magharibi baada ya ukarabati, ambapo sherehe hizi za uzinduzi wa uwanja wa Amani kule Zanzibar ziliweza kuhudhuriwa na baadhi ya wananchi wa Zanzibar pamoja na mwanamuziki kutoka Tanzania bara Diamond Platnumz, ambapo aliweza kutoa show kipindi cha kufungua uwanja huo. Hata hivyo, uwanja wa Amani kutoka kule Zanzibar unakadiriwa kuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya watu 16,500 kwa wakati mmoja pale ambapo wanakuwa katika uwanja huu. Hata hivyo, Dr. Mwinyi amesema serikali imedhamiria kujenga uwanja mpya mwingine wa kisasa ambao utatumika katika mashindano ya AFCON mwaka 2027. Haya yalikuwa ni maneno ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akielezea kusema kwamba serikali imedhamiria kujenga uwanja mwingine ambao utasaidia katika mashindano ya AFCON mwaka 2027. Hata hivyo, katika uwanja wa Amani kule Zanzibar kumekuwa na mechi ambayo ilichezwa dhidi ya Zanzibar pamoja na Kilimanjaro Stars, ambapo timu zote hizi zote ziliweza kutoka sare ya bila kufungana katika uwanja huo na kuwa ni timu ya kwanza kuanza kucheza mara baada ya uwanja huo kuweza kufunguliwa na kutoka sare ya bila kufungana. Hata hivyo, Rais Mwinyi amewashukuru sana wananchi wote ambao walijitokeza katika ufunguzi wa uwanja huu na wale wote ambao wameshiriki kuweza kukamilisha uwanja huu kuweza kukamilika. Hizi zilikuwa ni habari za michezo, mtazamaji na msikilizaji wangu na mwanamichezo kutokea kule visiwani Zanzibar, ambapo rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweza kuuzindua uwanja huu na kuanza sasa michuano ya Kombe la Mapinduzi kutokea kule Zanzibar. Mtazamaji na msikilizaji wangu, nikukumbushe kama bado haujabonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, bonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hizi hewani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na vizuri na bora zaidi kutoka katika chaneli yako ipendwa. Naita Mr. Junior, nikutakia siku njema. Bye bye.